Lazima ikiwa inakutilia mashaka itakupeleka kwenye mafunzo fulani ili uweze kuqualify kwa ajili ya kazi unayokuitia. Nataka nikwambie hivi, Mungu hawezi akakuamini kwa chochote mpaka amekupeleka training. Nakwambia, mpaka amekupeleka training, mpaka amekupeleka kwenye shule yake. Umesoma shule ya Biblia sawa, Mungu hawezi akakutrust mpaka umepita shule yake. Umeokoka siku nyingi sawa, Mungu hawezi akakutrust mpaka umefuzu shule yake. Hawezi akakukabidhi chochote mpaka umefuzu shule yake. Unajua hata huku duniani huwezi ukamfanya mtu awe muhasibu kama hajapitia taaluma ya uhasibu. Akiharibu huwezi kumshtaki. Akienda mahakamani atakwambia huyu alinipa kazi ya uhasibu ambayo mimi sikusomea. Alijua sikusomea lakini alinipa nifanye. Kwa hiyo ananishtaki kwa basis gani? Kwa misingi ipi? Lakini yule aliyesomea taaluma ya uhasibu akakosea, una uwezo wa kwenda kumshtaki kwa sababu anajua amebobea kwenye hiyo taaluma, amefuzu, ukamweka na akaamua kuharibu, una uwezo wa kumshtaki. Ndio maana Mungu hawezi akakuamini na chochote isipokuwa umefuzu kwenye kazi yake, kwenye mafunzo yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Labda nikupe mfano kidogo wa tai. Tunamfahamu wote mdudu anaitwa tai. Tai huyu ndege au unamuita eagle. Tai hawezi kumwamini mwenzake kabla hajamjaribu, especially tai mwanamke anapotaka kuolewa. Anapotaka kuolewa hawezi kumwamini tai mwanaume mpaka amemjaribu. Na hasa kipindi hiki wanaita iko cha uchumba hiki, wanapotaka kuchumbiana, tai mwanamke lazima amjaribu tai mwanaume. Anamchukua, wanakwenda juu, wanaruka juu namna hii, anakuwa amebeba kitu yule tai mwanamke, alafu akifika juu namna hii, sasa usiniangalie namna hiyo, wataalamu wa wanyama ndio wanasema mambo haya, sio mimi. Unaweza ukasema sasa mchungaji amepata wapi mambo haya? Wewe tafuta wataalamu wa wanyama afu waulize. Anabeba yule tai mwanamke anabeba kitu, anapanda nacho mpaka juu kule, alafu anakiachia namna hii. Anamwangalia yule tai mwanaume spidi atakayotoka kuja na kuja kufanya nini? Kukidaka kile. Alafu anakuja anamrudishia namna hii. Akiona ameweza mara ya kwanza, anakwenda juu zaidi, umeona? Alafu anakiangusha tena namna hii, aangalie huyu mwanaume mzembe mzembe tu, lezi lezi tu au vipi? Akikiachia yule mwanaume akija spidi akikidaka namna hii, anajua yes, huyu mwanaume anaweza akanilinda, huyu mwanaume anaweza akanitunza, huyu mwanaume hata nikimwambia afunge balbu hapa anaweza. Sio mwanaume ambaye hata kupanda kwenye stuli kufunga balbu hawezi. Huyu atakusaidia kitu gani? Bwana asifiwe sana. Hawa ni tai. Sema tai. Bwana asifiwe. Hawa ni tai. Nilikuwa nacheka siku moja nikawa naongea sema vijana wetu wa siku hizi hata kuchinja kuku hawawezi. Hata kuchinja kuku hawawezi. Unaambia chukua kuku huyo chinja. Mimi naogopa. Na wewe mwanaume gani unaogopa hata kuchinja kuku? Mwanaume gani unaogopa kuchinja kuku? Na juzi tu mtoto wangu nimemwambia achinje kuku. Mimi baba siwezi kuangalia damu yake, bwana damu yake. Nikamwambia come on. Na kuku mwenyewe ni wa kukamata tu. Sisi enzi hizo kuku ulikuwa unakimbiza kweli mpaka jasho linakutoka. Umeingia huku, umeingia mpaka uje umkamate. Shughuli. Siku hizi unakamata tu bandani hapo kutia kiswa. Mwanaume anaogopa. Huyo mimi siwezi kumpa mtoto wangu aoe kabisa. Na mimi nakwambia siwezi kumpa mtoto wangu aoe. Kwa hiyo tai mke kama nilivyosema pale anamfanyia haya mazoezi, akishafuzu ndio sasa wanakuwa tayari kutengeneza familia, kwa sababu sasa anamtrust, amefuzu mafunzo kwa njia ya vitendo. Lakini wanapokuwa huko ndani wamezaa watoto sasa, Kijumba cha tai huwa kinajengwa kwa miba miba namna hii. Anakijenga kwa miba miba, alafu kule ndani anaweka manyoya. Watoto wakishafika umri fulani, yule mama huwa anawachukua wale watoto, alafu anawaachia namna hii, ili anawafundisha kufanya nini? Anawafundisha kuruka, anawaachia namna hii, alafu yeye mwenyewe anarudi chini, anawadaka namna hii, alafu anawarudisha kwenye kiota. Akishafika kwenye kiota, anatoa yale manyoya yote, manyoya yote anatoa ili ibaki ile miba miba ile, iwachome chome, wasipende kukaa kule kwenye kiota kule. Kwa hiyo watoke waruke. Bwana asifiwe sana. Huyu ndio tai, sema tai. Sio mtu amekaa tu pale kalala kalala. Tai anamwambia anatoa manyoya, anatoa manyoya kwamba usitake mahali tu pa kuzubaa zubaa, toa ili uchomwe chomwe na hiyo miba, ili utoke uruke ukahangaike. Anatoa. Huyo ni tai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anafundisha watoto wake mafunzo haya. Anataka kumfundisha mtoto wake kuruka, kwa hiyo anampa practice, lakini anamtengenezea mazingira ambayo yule mtoto hatatamani kulala kwenye kile kiota, atataka kutoka tu. Bwana asifiwe sana. Na tai hachoki kutoa changamoto kwa watoto wake, hachoki. Na kiongozi yoyote hata ndani ya kanisa lazima tujifunze kuwa kama tai. Ndio maana tunawafundisha mafundisho ya kumshuhudia Kristo, alafu baadaye tunawaambia nendeni, hakuna kukaa kaa hapa, hakuna, nendeni mkashuhudie huko. Umeshalalala hapa siku nyingi tu hapa, wewe umekuja wewe mwenyewe unafundishwa tu. Sasa miaka mingapi tangu umeokoka? Haya, toka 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 toka, toka, kashuhudie huko. Siku nyingine mtakuja hapa Jumapili, nitawaambia tunasifu tunasifu, naambia haya ibada imeishia hapa, twende kushuhudia. Saa 6:30 turudi hapa kila mtu. Lazima niwawekee miba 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 miba, msikae tu na kuona kwamba sasa tumeokoka kwa hiyo hapana, ni kuwajibika katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu wetu ndivyo alivyo. Mungu ni Mungu ambaye yuko kama tai. Unajua yeye ndio aliyemuumba tai. Kwa hiyo anafanya mambo zaidi ya tai. Unajua tai huyu anafunua ukuu wa Mungu. Anafunua ukuu wa Mungu. Mungu anaposema nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu litakuwa likikutazama. Tai anawafundisha watoto wake, anamfundisha mchumba wake, anamtazama namna hii, jicho linamwangalia namna hii, anamtrain kama alivyo tai. Mungu hawezi kukufundisha bila kukupeleka mafunzo kwa vitendo. Sema mafunzo kwa vitendo. Sema mafunzo kwa vitendo. Labda nikupe mifano michache. Kazi yangu mimi mchungaji, yani mimi ninapokufundisha lazima utoke level ya mimi ninapokufundisha uende kwenye level ya kufundishwa na Bwana. Bwana asifiwe. Ukibaki kwenye level ya kufundishwa na mimi peke yake umeumia. Mimi nakupa theory, lakini practical ni kazi ya Mungu. Mungu lazima akupeleke mafunzo kwa vitendo. Sema mafunzo kwa vitendo. Hiyo ni lazima, hakuna mtu anayekwepa, unajua. Yaani ni lazima. Kama unabisha, nikupe mifano. Nikupe mfano. Muangalie Ibrahim. Baada ya kufahamiana na Mungu, ili Mungu amtrust, ili Mungu amwamini, alimpeleka mafunzo kwa vitendo. Alimpeleka mafunzo kwa vitendo kwamba Ibrahim, ninachotaka mimi tuaminiane mimi na wewe, ninachotaka utii. Ninachotaka utii. Sasa ili aweze kutii, sio theory peke yake, akampeleka kwenye mafunzo kwa vitendo. Akamwambia nipe mtoto wako unayempenda, mtoe sadaka. Mtoe sadaka. Mafunzo kwa vitendo, unajua. Theory imeshapita kwamba oh, Mungu nakupenda, tumeingia agano na wewe, hakuna shida, tuko kwenye agano. Sasa njoo kwenye vitendo.
Ibrahim akafikiria sema, mtoto mwenyewe ndio huyu tu, itakuwaje nani na nini? Lakini unajua Biblia inasema akatafakari, kama Mungu alinipa, Mungu anaweza kumchukua na Mungu anaweza kunirudishia tena, kwa sababu Mungu ana uwezo wote, nawezaje kumzuilia? Alipotafakari hapo, alipojifunza hapo, alipoelewa hapo, akasema Bwana, ulinipa, mimi namtoa kwako. Akamwambia Isaka ulale, Isaka ulale. Kwa Isaka anamwambia baba, kuni zipo, moto upo, yuko wapi mwana kondoo? Ibrahim anamwambia Isaka ulale, Isaka ulale. Glory be to God. Maana ni saa ya mafunzo kwa vitendo. Siwezi kuangalia kulia wala siwezi kuangalia kushoto, siwezi kuangalia nina watoto wangapi. Unajua Isaka ulale, maana Bwana anataka kuangalia uaminifu wangu. Glory be to God. Hallelujah. Unaweza ukakaa ukasema tu kwamba utii, neno la Mungu linasema tutii. Mimi nakwambia huwezi kutii kwa theory, unatii kwa practical. Labda nikuonyeshe, muangalie Yesu mwenyewe. Mungu anapotaka kukufundisha utii, alimpeleka Ibrahim kwenye mafunzo kwa njia ya vitendo. Lakini muangalie Yesu mwenyewe, ukimwacha Ibrahim, njoo kwenye Waebrania sura ya 5. Waebrania sura ya 5 mstari ule wa 7. Mungu anapotaka kukufundisha utii, yani theory anakupa mchungaji wako kwamba tunapaswa kumtii Mungu, tunapaswa sijui kumheshimu Mungu. Inapokuja kwenye masuala ya mafunzo kwa vitendo, hiyo ni biashara ya Mungu. Lazima uwe na utayari. Mchungaji wako hapo hayupo, wala mume wako hayupo, wala mkeo hayupo. Ni wewe utayari wako na Mungu. Anasema sura ya 5 kitabu cha Waebrania mstari wa 7 mpaka wa 10. Anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, napenda hilo neno, na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Ilikuwa hakuna namna ya Mungu kumtrust Yesu Kristo mpaka amempitisha kwenye mafunzo kwa njia ya vitendo. Kama huyu kweli ana uwezo, anaweza kufuzu mimi kumkabidhi jukumu la kwenda kuwaokoa watoto wangu, ilikuwa lazima Yesu apite kwenye mafunzo kwa njia ya vitendo, kwa sababu theory tayari, nenda ukawaokoe, ukafanya nini, ukae hivyo, ukawaokoe watu wangu kule wamepotea hivyo na hivyo, theory tayari, lakini lazima apite practical. Anasema ingawa alikuwa Mungu, lakini alijifunza kutii kwa njia ya mateso. Kwa njia ya mateso. Maana yake anafika pale Getsemane, analia, anaona kinachomkabili kule mbele, anamwambia Baba, ikiwezekana mimi naomba nikwepe hiki kitu, ikiwezekana naomba, lakini sio kama mimi nipendavyo, mapenzi yako yatimizwe. Mafunzo kwa njia ya vitendo. Mungu anamwangalia kwamba atagoma, atakataa, na unajua anajifunza kutii kwa mateso. Hayupo mtu yoyote anayeweza kujifunza utii kwa njia ya theory peke yake, hayupo. Maana yake utii ni kufanya kitu ambacho wewe kwa ridhaa yako hata utaki. Unasikia kuumia, unasikia kuonewa, unasikia kudhalilishwa, unasikia na bado unafanya. Mimi nakwambia wengi sana hawana huo utayari. Unaweza ukafundishwa kanisani lakini huwezi kutekeleza. Mungu mwenyewe akikufundisha namna hii. Ndio maana mimi sijui na usiniulize kwa nini. Kwa nini alisema enyi wake watiini waume zenu na sio enyi wanaume watiini wake zenu? Maana Inawezekana, nasema inawezekana kwamba kuna kiwango cha ubishi mkubwa, kuna kiwango cha kutokutii kikubwa ndani ya mwanamke. Sasa nikisema hivyo haimaanishi mwanaume hajaitiwa kutii. Mimi ninachojua lazima mwanaume amtii mkewe na mke amtii mumewe. Yaani kila mtu anakuwa chini ya mamlaka ya mwenzake. Lakini Biblia ilivyoweka kwa ujumla imesema enyi wanawake watiini waume zenu. Maana yake kuna mahali utasikia vibaya. Na unajua hakuna kitu kigumu kama kumtii mtu ambaye unajua mapungufu yake. Kumtii mtu ambaye unajua udhaifu wake. Mimi nakwambia ni mtihani mkubwa sana. Na huwezi ukafuzu huo mtihani kwa kufundishwa tu na mchungaji. Hakuna. Hilo darasa lazima Mungu mwenyewe akupitishe practical kwenye mafunzo kwa njia ya vitendo. Lazima Mungu akupitishe. Na unajua mtihani wowote ukifeli huwezi kupanda darasa linalofuata. Siku hizi wanasema unakariri darasa. Ukipewa mtihani ukifeli utarudi pale mpaka utakapofaulu. Kwa hiyo Mungu anakupa kitu cha kutii namna hii. Unashindwa kutii. Unasema hapana Bwana, naumia sana. Hapana Bwana, teseka sana. Hupandi daraja lingine, huwezi kukua. Huwezi kukua. Maanake Biblia inasema hapa kwamba ingawa ni mwana, ingawa ni Mungu, alijifunza kutii kwa njia ya mateso. Kama Yesu alijifunza kwa njia ya mateso kutii, wewe ni nani? Wewe ni nani usipite mafunzo kwa njia ya vitendo? Na anasema alipokwisha kufuzu, alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya kuwaokoa wengine wale wanaomjia. Akawa sababu. Unaposhinda, unapofanya vizuri katika mafunzo kwa njia ya vitendo, wewe unafuzu katika kuwasaidia wengine. Hutakuwa na mamlaka ya kumwambia mtu mwingine amtii mume wake kama wewe unavuruga kwenye ndoa yako. Hutakuwa na mamlaka ya kumwambia mtu mwingine ampende mke wake kama wewe unavuruga kwenye ndoa yako. Haiwezekani, unakosa moral authority. Biblia inasema alipokwisha kufuzu, alipokwisha kuweza yale kwa njia ya mateso, alikuwa ni sababu, alikamilishwa akawa sababu ya kuwaokoa, ya kuwasaidia wote waliokuwa wanamfuata chini yake. Lakini kwanza ni nini? Alipita mafunzo kwa njia ya vitendo. Japokuwa ni Mungu, alijifunza kutii kwa mateso. Mimi nakwambia swala la kumpendeza Mungu ni swala la mateso. Ni swala la mateso. Mahali ambapo ulikuwa unatakiwa kumrudishia mtu kutukana matusi, lakini nguvu ya Mungu inakuzuia namna hii. Unateseka huku ndani kwa sababu yale matusi yamekuumiza, yamekusukasuka, lakini kwa sababu unamtii Mungu umekaa kimya. Mahali ambapo ulikuwa unatakiwa kumpiga mtu ngumi namna hii kwa sababu alichokufanyia, unajikuta unahangaika, unahangaika, unateseka, unateseka, kwa sababu ya nini? Nguvu ile ya Mungu inakusaidia utii kwa njia ya mateso. Lakini vinginevyo ungeweza kutukana, umefeli huo mtihani. Vinginevyo ungeweza kushinda kukupiga ngumi, umefeli huo mtihani. Huwezi kupanda ngazi ya juu, utarudi hapo hapo. Mungu anapotaka kukufundisha utii, lazima akupeleke kwenye mafunzo kwa njia ya vitendo. Mchungaji wako kashakufundisha kwamba tunapaswa kumtii Mungu, tunapaswa kulitii neno la Mungu. Mungu anapotaka utayari wako wewe, anataka utayari wako akupeleke level nyingine. Bila utayari utakimbia mafunzo kwa njia ya vitendo. Nenda kaangalie jeshini wanavyokimbia kule watu. Mtu anakwenda tu mwezi anakimbia. Kwa nini? Sio rahisi mafunzo kwa njia ya vitendo. Neno linahubiriwa sawa, lakini wengi hawana utayari wa kuingia kwenye mafunzo kwa njia ya vitendo. Niambie leo hii Wakristo duniani kote wangekuwa manake Mungu anasema kwenye neno lake, wachungaji tunasema sana, lazima tumtolee Mungu fungu la 10. Hiyo ni theory. Mungu anakupeleka practical, practical, ushapata sasa, nataka ufanye nini? Ufanye in practical way. Mtu anaangalia namna hii anasema haiwezekani. Haiwezekani. Nakwambia utii unagharimu mateso.
Utii lazima uje na sacrifice, kujitoa. Utii lazima uwe kama mpumbavu fulani hivi. Utii lazima uwe kama mnyonge fulani hivi. Lakini ukiwa na nguvu zako, ukiwa na akili yako, mimi nakwambia hutaweza hata tone, hutaweza. Kwa sababu utaona unaumia, utaona unadharauliwa, utaona unadhalilishwa, utaona. Lakini Biblia inasema Yesu ametuachia tufuate nyayo zake, tufuate kielelezo. Alitukanwa lakini hakurudisha. Alipigwa lakini hakurudisha. Alitemewa mate lakini hakurudisha. Unafikiri kwa sababu ya nini? Unafikiri kwa sababu alikuwa hawezi? Kwa sababu ya heshima ya baba yake. Kwa sababu ya heshima ya baba yake. Saa unapotukana matusi, saa unapopiga mtu ngumi, saa unapoamua kuweka ugomvi, Mungu unakuwa umemweka wapi saa hiyo? Unakuwa umemweka wapi? Mungu anapotaka kukufundisha practical, anapotaka kupeleka mafunzo kwa njia ya vitendo, lazima uwe tayari kuteseka. Ibrahimu aliteseka. Mtoto mmoja tu anahangaika, anahangaika, nitamtoaje, nitafanyaje, akafuzu. Alipofuzu akawa baba wa mataifa mengi. Mungu akamtrust. Mungu akamwamini. Mungu akamwamini. Mungu anapotaka kukufundisha ukarimu, Mungu anapotaka kukufundisha ukarimu, lazima akupitishe kwenye mafunzo kwa njia ya vitendo. Nakumbuka kuna kipindi mimi na mke wangu tulikuwa tunapita kipindi kigumu. Kipindi kigumu, hatuna kitu. Alafu Mungu anawaletea mgeni yule ambaye ni wa kwenu kabisa, ni ndugu yenu kabisa wa damu. Anakuja hapo na ni mgonjwa, anahitaji kutibiwa, kufanya nini? Tukakaa na mke wangu tukajiuliza, sasa tunafanya fanyaje? Mbona huu ni mtihani? Tunafanya fanyaje? Lakini nataka kukwambia hivi, Mungu hajatuambia tuwe wakarimu kwa sababu tunavyo. Hakuna. Hajatuambia tuwe wakarimu kwa sababu tunavyo. Ukarimu whether unacho au na, ukarimu ni roho. Hatutoi kwa sababu tunavyo. Kama unatoa kwa sababu unacho, wewe hujamjua Mungu na hakuna hiyo baraka. Nasema kitu hiki ni hiki, kitu hiki. Nitakueleza wiki ijayo. Ngoja leo nimalizie hapo. Ngoja leo nimalizie hapo. Kwa sababu kama unabisha, muangalie yule mama wa Sarepta. Muangalie mama wa Sarepta. Alichobakiwa nacho, Mungu anamwambia Elia, nimemwandaa mjane atakulisha. Na mjane mwenyewe amebakiwa na kitu cha kula mara moja tu, afe na mtoto wake, wasubiri kufa. Alafu Mungu ndo anamwambia nimekuandalia mjane atakulisha. Huo ukarimu. Mungu anapoamua kukufundisha ukarimu, lazima akupitishe practical, mafunzo kwa njia ya vitendo. Manake unapokuwa na kingi pale, wewe sio mkarimu, unafanya kwa sababu unavyo vingi. Kwa hiyo usijifanye kwamba wewe ni mkarimu. Pale umefanya kwa sababu unavyo vingi. Na ukitaka kumuona mtu mtoaji, muangalie saa ambayo hana. Ndio utajua kwamba huyu ana roho ya utoaji. Ndio utajua kwamba huyu ana roho ya utoaji. Lakini ukishasikia mtu anakuambia, mimi sina michango, sina imezidi kanisani, sina leo, huyo ni ngetwa huyo, hana roho ya utoaji, hana ukarimu. Manake Ngoja wiki ijayo nitakupitisha kwenye vifungu viko vipengele vingi hapa ambapo Mungu atakuwa anatueleza, atakuwa anatufundisha. Moja wapo ni hilo swala la ukarimu nilokuambia. Moja, utii. Utii nimemaliza. Utakuja kuanza na ukarimu next week, alafu nitakwenda na vipengele vingine. Mungu anapotaka kukufundisha, mchungaji wako anakupeleka theory, lakini Mungu lazima akupeleke practical. Ukishafundishwa mambo ya utoaji, umefundishwa, Mungu anakuleta sasa kwenye practical. Anakuleta kwenye practical. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja. Naeleweka jamani? Au najihubiria mimi mwenyewe tu? Naeleweka watu wa Mungu? Haleluya. Haleluya. Mko tayari kwa ajili ya mafunzo kwa njia ya vitendo?
Mimi nakwambia hayo mafunzo hayo hayana cha mchungaji, hayana sijui cha mzee wa kanisa, yani hayo yoyote anapita hayo. Yani hayo mafunzo kwa njia ya vitendo hakuna mtu atakayekwepa. Yani lazima. Ukishindwa huendi mbele mpaka ufuzu. Na Mungu hawezi kukuacha. Swala UTAYARI wa kufundishwa na Bwana. Glory be to God. UTAYARI wa kufundishwa na Bwana. Na ukifundishwa na Bwana huwezi kusikia vibaya kama unavyofundishwa na wanadamu wengine, unajua wakati mwingine. Maana Mungu mwenyewe ndio atakuwa anasema na wewe rohoni mwako kwamba hiki sicho, umefanya tu lakini hiki sicho. Akikwambia mwenzako unaweza ukaona na kunyanyasa na kusumbua na kufanya nini. Lakini Mungu azibue masikio yetu. Mungu afungue mioyo yetu ili aseme na sisi, unajua. Glory be to God. Nilisikia vizuri sana vijana wangu walipokuwa wamekaa wakafundishwa na Bwana, wakafundishwa na Bwana, wakasema huku nje ni kuchafu sana. Wakashika mafyekeo wenyewe wakaanza kufyeka kwa, nikajua vijana wangu wanakuwa wana UTAYARI wa kufundishwa na Bwana kwa sababu wamemsikia Mungu mwenyewe, hawajalazimishwa na mchungaji wao, unajua, lakini wamefundishwa na Bwana, ndio maana wamefyeka mazingira yao. Glory be to God. Maana mazingira ni ya kwenu, unajua. Kwa hiyo unapomsikia Mungu, wewe fanya kitu kwa ajili ya Bwana. Glory be to God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Ni jambo jema sana kufundishwa na Bwana. UTAYARI wa kufundishwa na Bwana. UTAYARI wa kufundishwa na Bwana. Angalia kwenye maisha yako, ni vitu gani vinavyokuondolea UTAYARI wa wewe kufundishwa na Bwana? Ni vitu gani? Ni mazingira gani yanayokufanya wewe usiingie kwenye practical? Bwana asifiwe sana. Unamtii Mungu kwa kiwango gani? Unalitii neno lake kwa kiwango gani? Mungu anapotaka kukufundisha kuwapenda maadui zako, lazima akupitishe practical. Sio na mchungaji wako amekupa, anakusomea pale, wapendeni maadui zenu, waombeni mnao wauzi. Mungu lazima atainua watu wa kukusumbua, watu wa kukuudhi, watu wa kukuudhi, atawainua, alafu unapita practical. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nasema hivi, hayupo mtu ambaye hatapita practical na Mwenyezi Mungu. UTAYARI wa kufundishwa na Bwana. Daudi ameshaharibu sana. Baada ya kukaa vizuri, Mungu anaambia sasa naona una UTAYARI, nitakufundisha. Nitakufundisha. Nitakuonyesha njia utakayoendea. Alafu nitakushauri na jicho langu litakuwa likikutazama. Tamani siku zote kufundishwa na Bwana. Tamani kumsikia Mungu akisema na wewe. Mungu akisema na wewe, hutahitaji kuweka mashauri na watu wawili au watatu, utafanya. Utafanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Wewe